Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa sheria ya utumishi inaelekeza pia likizo ni haki ya mtumishi, lakini likizo ile inatakiwa iambatane na stahiki zake za usafiri au nauli kwa mtumishi. Lakini mpaka sasa kuna changamoto ya walimu kupewa likizo lakini kuto kupewa nauli ya kwenda makwao. Je, nini kauli ya serikali kuhusiana na jambo hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Kisangi mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba serikali imekuwa inapokea malalamiko ya watumishi juu ya baadhi ya madai au malimbikizo ya madai kama ambavyo ameeleza Mheshimiwa mbunge. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali imeendelea kufanya hatua za malipo, na nataka nitoe taarifa mbele ya bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba hadi sasa tunapozungumza serikali imekwisha lipa zaidi ya wafanyakazi 126,924 ambao kwa gharama ya kifedha ni sawasawa na bilioni 216 kwenda kwa ulipa madeni yote ambayo yanaendelea. Ninachoweza kusema katika bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti, wale wafanyakazi wote ambao wana madeni ya malimbikizo wawasiliane na ofisi zetu kupitia wakurugenzi wa halmashauri, lakini pia kupitia ofisi ya Rais, ili madeni yao yote au madai yao yote ya malimbikizo tuweze kuyaangalia mara moja.